اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ya mashara alikhwa, vipenzi watukufu Waislamu na hata msiokuwa Waislamu munaofuatilia Maalim Shabani Online TV, uhayikum bitahiyati mubarakati min indillah, ala wa hiya salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh. Dapo ndugu mtazamaji, popote pale ulipo, najua humzima bukheri, na kama wasumbuliwa na maradhi, Rabbu jalla jalaluhu akuafu na hayo maradhi, na kama bado upo mzima, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuihifadhi afya yako. Ndugu yangu mtazamaji wa Maalim Shabani, tupo katika mwendelezo wetu wa vitimbi vya majini Ummu Subiani au Cheketu. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, shetani huyu au jini huyu huwa hachoki kila kukicha kumwandama mwanadamu. Tuliishia katika pointi inayosema katika sehemu ya kwanza tunayosema kwamba uharibu mambo ya mtu na mtu. Jini huyu huharibu mambo kati ya mtu na mtu. Ndugu mtazamaji, jini huyu haishii tu katika kuharibu mambo kati ya mtu na mtu. Jini huyu pia hufanya hata tendo la ndoa kama ni mwanamke au ni wa kiume. Tumeeleza kwa muktasari, japo hatukufafanua kwa mapana zaidi, lakini alhamdulillah ulistafidi kwenye kipindi kilichopita kama wewe ni mfuatiliaji wa Maalim Shabani. Ya, tukaja tukaeleza kwamba jini huyu hutengeneza matatizo. Hapa ndipo tulipokuja kuishia katika vipindi, katika mwendelezo ule wa kipindi chetu cha mwanzo. Hutengeneza matatizo. Mathalan, kuna mtu anafanya biashara, mashallah, anapata pesa, mashallah, alhamdulillah, pesa yake anaihifadhi, mara nyingine anaipeleka mpaka benki au anaihifadhi anapojua yeye. Ikishakamilika kiwango fulani kukamilisha sasa lengo ili akafanye jambo fulani. Mathalan, labda ameweka mimi bana, mpaka ukifika mwisho wa mwaka biidhnillahi alkarim, akiba yangu hii niliyoipata, au nikishakamilisha miezi miwili hii pesa nikishaipata kama milioni 1, nataka nikaongeze tofari katika kiwanja changu, labda nipate tofari 1000 au nipate tofari 200 au nipate kitu fulani katika ile site yangu au katika jambo langu fulani nililoliwekeza au katika biashara yangu fulani. Mfano mimi na biashara nafanya sasa, nasema milioni 1 hii nitaukuza huu mtaji uwe, kama ni mtaji wa milioni 5 basi nitauongeza uwe mtaji wa milioni 6. Basi kitakachokuja kutokea litazalishwa tatizo katika yale majambo. Au mwingine anapokuwepo amepata zile gharama, basi ataumwa mtoto, akitoka mtoto atatibiwa, itatoka 200,000, akishatibiwa mtoto imebakia 800,000. Ataumwa mwenyewe itatoka 200,000, atatibiwa itabakia 600,000. Ataumwa sijui mtoto mwingine atatibiwa itakuja 600,000. Atakuja ndugu atasumbuliwa, ndio atakuja kukulalamikia shida, na wewe ndani unayo laki, imebakia laki ngapi hapo? Imebakia 400,000. Unasema hapana, haiwezekani ndugu yangu haumwe, mimi na 400,000 ndani. Utachukua 200,000 utatoa, umebakiwa na 200,000. Mwisho wa siku utasikia watoto wanataka kitu fulani, kitu fulani, sijui ada, sijui madaftari, sijui nini. Umenunua vile vitu, umemaliza, unaikuta milioni ilipokuendea haijulikani. Mwisho wa siku unaishia kulalamika, wasema mimi huwa sifanikiwi katika majambo. Kwa sababu gani? Mimi nikipata pesa haikai mkononi, mashaka yanakuja tele. Basi ukijikuta una hali hiyo, ndugu yangu mtazamaji, basi wewe jifahamu kwamba wewe una huyu Ummu Subiani ambaye wengine humwita jini cheketu, ni jini wa kichawi. Huyu jini mbaya sana. Muomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atuhifadhi na jini huyu. Ndugu mtazamaji, ufedhuli na ubedui anaofanya huyu jini, ana mambo mengi na ana jeshi lake, na ndio maana hata akiingia katika mwili wa mwanadamu kutoka anakuwa ni mgumu sana. Huyu jini anakuwa mkaidi sana, yani kisomo chake kinahitaji ni kisomo kweli. Pia kuna namna ya kumsomea huyu jini aya zake maalumu na kisomo chake maalumu. Anasomewa jini huyu hichi kisomo maalumu na aya maalumu. Tutakuja kueleza mwisho wa episode yetu hii tunayoendelea nayo, kama tutaenda awamu 3, kama ni awamu 4, basi mwisho tutakuja kueleza zile aya za kusomewa, na mtu akishapatwa na jini wa sampuli hii anatakiwa asomewe namna gani kisomo chake. Ndugu mtazamaji, ufedhuli na uadui wa jini huyu, yawezekana sehemu ukatokea wizi.
Katokea wizi mtaani kwenu au eneo unaloishi, basi wallahi wakija askari, mtu wa kwanza kukamatwa wewe ambaye haula huhusiki hata kipande kabisa. Utakuja kushikwa wewe, utaambiwa bana kilipotea kadha, watausumbuliwa kulia, kushoto, juu, chini, mpaka anapopatikana muhusika tayari wewe sehemu nyingi ushapoteza muda wako mwingi sana. Huyu ni jini Ummu Subiani, huwa anafanya hiyo michezo. Inawezekana sehemu fulani umetokea ugomvi, wale waliosababisha lile tatizo wasishughulikiwe, ukashughulikiwa wewe. Wewe ukifika tu sura yako inaonyesha kwamba wewe ndio uliofanya uchokozi. Huyu jini Ummu Subiani hufanya mchezo kama huu. Uko shuleni wasoma, sangine wewe ndio una adabu, una heshima, mtoto mwenye nidhamu, mtoto ambaye una akili, mtoto una kadha kadha wa kadha katika mambo mazuri. Wallahi alazim, shekhe, kule shuleni wewe ndio wa kwanza kuchukiwa na mwalimu, wewe ndio wa kwanza kuonekana kwamba ni mkorofi. Ukijikuta una hali hiyo, jifahamu wewe una Ummu Subiani. Unalima shamba jirani kabisa mpaka mmoja namna hivi, mnalima shamba, unakuta mwenzio pale, kama ni mpunga unaenda vizuri, kama ni mahindi yanaenda vizuri, lakini mahindi ya kwako unakuta yamedumaa na ardhi mpaka mmoja. Hatimaye siku unaweza kusema wazangu hao wanaenda kufanya uchawi, wazangu wanaenda kufanya kazi. Hakuna uchawi wa kufanya mazao eti yawe yanastawi ya kwako wewe na yawe chini, kwamba yani uchawi wa kunawilisha mazao. Ugonjwa ukishakuja, kama maradhi yakishakuja, Mwenyezi Mungu ayapangia maradhi haya, hakuna kuyapangua mtu kwa uchawi wake. Sasa utajikuta mpunga wako wewe, utajikuta mahindi yako wewe, utajikuta mazao yako wewe yananywea, yanakuwa ya njano, yanakuwa chini, lakini cha ajabu mazao ya wenzi wako yanakuwa juu na wanapata na wanavuna. Mfano nitatolea, unakuta mwenzi wako pale anavuna gunia 10 za mpunga, wewe uliolima ambao mpunga wako umekuja vizuri, wewe unavuna gunia 3. Ukijikuta una hali kama hizi, fahamu wewe una huyu Ummu Subiani na ni jini ni mbaya sana. Ndugu mtazamaji, una vyeti vyako vimekamilika uzuri, vyeti ambavyo unafahamu kabisa hivi kwa CV hii kama nakwenda kupeleka kwenye kampuni fulani kwa maombi ya vyeti hivi nilivyo navyo, basi mimi lazima nikubaliwe. Anachukuliwa yule ambaye hana sifa, mpaka unajiuliza mbona huyu katika kusoma huyu ni zero, tulikuwa tunamsaidia, lakini yule akachukuliwa akawa anafanya majambo, alafu wewe mwenye CV nzuri na mwenye vyeti vyenye ufaulu mzuri ukaambiwa subiri kwanza, njoo kesho, njoo kesho, njoo kesho, mpaka hatimaye siku na bwana hapa pamejaa, nenda katafute sehemu nyingine. Ukijikuta una hali hiyo, fahamu huyu una Ummu Subiani, jini wa kichawi. Na mara nyingi jini huyu wa haji tu yeye mwenyewe hivi hivi, anakuja kwa mambo mawili. Aidha mwanadamu atamtuma jini huyu aje kukuharibia kwa hasadi, aidha ni hawa hawa majini wenyewe nao ni wachawi sana, watakuhusudu tu, watakuletea, watamtuma. Yani hawa majini wanazidiana kinguvu, wanaweza kutumwa na majini wenzi wao wakuingie wewe ili apate kukusumbua. Ndugu yangu mtazamaji, ukijikuta una dalili za sampuli hizo, basi jifahamu wewe una jini huyu Ummu Subiani. Ummu Subiani mara nyingine hukosesha utulivu kati ya mke na mume. Watu wengi tumezoea wanapokosa utulivu kati ya mke na mume tunajua kwamba ni jini ashki, ndio mara nyingi husababisha hilo. Kumbe hata Ummu Subiani jini wa kichawi, yeye huwa hafurahii yani kuona yani kati ya mke na mume, afurahii kuona mwanamke na mwanamume yani wanakwenda sambamba katika maisha yao. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji, ukiona hivyo jifahamu una Ummu Subiani. Anaweza kuingia ndani ya ndoa, mke mkishakutana tu ndani, basi ni vurugu, ni tafarani. Watu wengi 100% huitakidi kwamba jini anayefanya mambo haya ni jini ashki tu peka yake, lakini ukweli wa mambo wallahi, hata Ummu Subiani, hata huyu jini huyu Subiani wa kichawi pia hufanya haya mambo, tena yeye ndio hufanya sana kuliko hata huyu jini ashki. Ila ni mjanja sana jini huyu, mara nyingi anakuja kwa njia ya kujifanya jini ashki, ili vile vitendo atakavyovifanya watu wengi huitakidi jini ashki hana madhara, jini ashki hana tatizo, jini ashki anaweza tu akakaa kwenye mwili wako kwa lengo la kufanya tendo la ndoa tu, lakini si jini mbaya. Watu wengi huitakidi hivyo na wala hawashughuliki katika kumshughulikia jini huyu, lakini ukweli wa mambo ni jini wa kichawi, anakuja kwa njia ya jini mahaba, lakini ukweli wa mambo yeye ni jini wa kichawi. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV, tulikuwa tunamwelezea huyu jini insha Allahu taala.
Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akitupa nguvu, akitupa pumzi kwa uwezo wake na huruma yake na mapenzi yake, basi tutakuja kuelezea jini huyu. Kama ukijikuta na hizo dalili ambazo nimezieleza, basi fanya ushughulikiwe, na tutaeleza kwa wale wenye kujua kusoma wakataka kuwasaidia ndugu zao waliopatwa na mashakili kama haya, basi insha Allahu taala kwa idhini yake Rabbu Jalla Jalalu tutakuja kueleza visomo vyake vinatakiwa kusomwa kwa mazingira yapi. Inaweza kutokea taufiki ya Allah akasomewa kwa namna fulani hali ikakaa sawa, lakini tutakuja kueleza kisomo chake afanyiwe kitu gani na afanyiwe vipi. Ndugu mtazamaji, hatuna la ziada, niwatakie utazamaji mwema na Maalim Shabani Online. Nyuma ya kamera akisimama vema Bwana Mazuu akihakikisha hakika gurudumu hili linakwenda hewani, vipindi vinakwenda kisawasawa. Sina la ziada, na mimi ndugu yako Maalim Shabani kutokea Ummu Shifa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما.